Ebana, mambo vipi? It's a beautiful day. Harmonize ameweza kutangaza balaa lingine, na hii ni baada ya kuweza kutoa moja kati ya ratiba ambazo ataweza kufanya show mbalimbali. By the way, watu wengi wanajiuliza vipi itakuwaje, na tunajua season yenyewe na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Moja kati ya janga kabisa la ulimwengu mzima, tunazungumzia COVID-19. Harmonize ametoa ratiba yake ya 2021 ambako Agasti kuanzia yani mwezi wa 8 mpaka Oktoba mwishoni atakuwa yuko USA. Ataanza Ohio, atakuja California, Chicago, Atlanta, Los Angeles, Philadelphia, Houston, Minneapolis, Phoenix, Dallas, Washington, North Carolina, New York, Dakland, Seattle, Iowa, Fargo pamoja na Rhode Island. Hiyo ni for USA. Then next ataenda Europe, ambako Europe atapita Denmark, unaona kwenye Copenhagen, Sweden, Jönköping, Canada, halafu atamalizia Edmonton. Yani kwa Canada atakuwa Edmonton, kwa Denmark atakuwa Copenhagen, Sweden atakuwa yuko Jönköping. Alafu pia akatoa Novemba mpaka Disemba. Hiyo nilokusogezea Europe itakuwa ni Oktoba mpaka Novemba 25th, yani tarehe 25 Novemba huko. Kuanzia hiyo Novemba hiyo hiyo sasa atakapomaliza huko atakuwa Afrika kuanzia hiyo Novemba ambayo tutakuwa tunazungumzia mwezi wa 11 labda mwishoni huko, kwa sababu atamaliza 25 Europe. So itakuwa mwezi wa 11 hiyo mpaka Disemba ambayo itakuwa ni tarehe 3, unaona ndo atamaliza Afrika. Afrika atapita Liberia, ataenda Sierra Leone, Ivory Coast, afu atamalizia Senegal. Hiyo ni Harmonize show zake ama tour ambazo atazifanya. Ameamua ameanza USA, then next Europe, then after all atamalizia na Africa ambako atawapa shavu watu wa Liberia, Sierra Leone na Ivory Coast pamoja na Senegal bila kuwasahau. Naona sasa hichi kitu ambacho amekifanya Harmonize, tunasema shout out, shout out za nguvu magoli kwake, cause is a step, a big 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 step. Hii ratiba aliwahi kuitoa tena kipindi kile, ilikuwa ni mwaka jana. Sasa COVID ikaja ikamzuia. Nao amejaribu kwa sababu tayari masuala ya chanjo nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini anaweza akasuccess na akafanya, kwa sababu ile nyuma ilikuwa amezuia kwa sababu ya COVID-19, kwa sababu pia kulikuwa bado ili wimbi lilikuwa halijatatuliwa, lakini kwa sababu sasa hivi wameweza kutatua kwa namna moja ama nyingine na chanjo na vitu kama hivyo, so atahakikisha kabisa kwamba anatimiza haya yote ambayo anataka kuyafanya. USA is almost sehemu ambayo ataspendi kwa muda mrefu kwa sababu atakaa miezi miwili, lakini pia atapita maeneo mengi sana. Almost sehemu ziko kama Ohio ni ya kwanza, California ya pili, Chicago ya tatu, Atlanta ya nne, Los Angeles ya tano, kuna Philadelphia ya sita, afu kuna Houston ya saba, Minneapolis ya nane, kuna Phoenix ya tisa, kuna Dallas ya 10, Washington ya 11, North Carolina ya 12, New York alafu ya 13, Dakland ya 14, Seattle ya 15, alafu Iowa ya 16, Fargo ni ya 17, alafu Rhode Island itakuwa ya 18. So atapita sehemu 18, ndio maana imekuwa ndefu kidogo, ambako ni tofauti na Europe. Atakaa tu almost one month, unaona, kwa sababu mwezi wa 10 mwishoni ndo atamaliza USA. Kwa hiyo hiyo mwishoni anaamkia Europe. Europe pia atamaliza Novemba 25 kwa sababu ni sehemu tatu tu, kwa hiyo haitakuwa ile jam kivile. Alafu atapita hizo sehemu tatu ambao kuna Denmark, Sweden na Canada. Alafu Afrika atamalizia zake Liberia, Sierra Leone, Ivory Coast, Senegal, ndo atakuwa wamefunga kila kitu. Hiyo ndio moja kati ya schedule ambayo nimeona nikusogezee atakayoifanya Harmonize 2021 before the High School Music album. Hii ni hatari na sio hatari wala kitoto, hiyo ni noma. Ebana, naendelea kutamba sasa hivi na Manda Kiwe Remix, ngoma ambayo ukiingia kwenye comments za washikaji kwenye ile channel ya Harmonize ambako amepakia hii ngoma, utakutana na mazito na utaona ni kwa namna gani ambavyo hii remix ya Manda Kiwe, DJ Obza, Harmonize na Leon Lee imeweza kufanya vizuri na inazidi kufanya vizuri na comments zinazidi kuwa high, yani zinazidi kuwa nyingi kinoma noma. Lakini pia tumeona jinsi ambavyo imekuwa requested, lakini pia mapokezi yake makubwa sana huko kwenye ma night club, lakini pia kwenye media mbalimbali mbalimbali mbalimbali. Mimi ni Tatiana wako Aniana, we subscribe, turn on notification ili uzidi kuhabarika na sisi. Bye bye.